Ambayo nitaanza kuongea kinabii. Mimi ni nabii, mimi sio mchungaji, mimi sio askofu, askofu yule pale.
Kinachofanyika hapa ni Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa Baba GeorDavie.
Natokea sehemu za Kigali, Rwanda, pale Kimironko, nikaona nifike mahali hapa Arusha kupokea upako na nguvu hii.
We greet you from the USA today. I love Prophet GeorDavie.
Mheshimiwa Nabii GeorDavie ni anazungumza, inaonekana kama maagizo aliyopewa na Mungu. Haogopi, anaonekana ni mtu anayejiamini, kazi anayoifanya anaifahamu vizuri. Kwa hivyo anakuja tu kutamka kitu ambacho amepewa, yani kama anavyosema na kufungua. Haombi sana, hafanyi kazi kubwa sana ya kumwombea mtu mmoja, anamwambia mtu neno lake la Mungu, anaondoka anamfuata mwingine. Kwa hiyo kazi inakuwa nyepesi.
Ninachotaka kuwasihi, muombeeni Baba, hii sauti Mungu aihifadhi Tanzania. Hivi sasa Kenya tunalia kwa sababu Mungu alitupa watumishi, lakini hatukujua kuwatunza.
Maneno machache, kazi kubwa. Na mimi nimeziona kazi hivi, kumbe ukilishika lile neno analolitamka unafunguka.
Nakupenda Bwana milele yote na milele. Habari ya saizi, nina furaha sana kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha GeorDavie Classics. Nataka kukaribisha kuangalia kipindi hiki. Katika kipindi hiki kutakuwa na mambo ya baraka. Kwa mfano, nafundisha somo sasa linaloitwa tathmini ya ukuaji na maendeleo ya muumini. The growth and development evaluation of a believer. So naamini kwamba litakuwa ni somo la baraka sana, na najua kwamba utaweza kulitumia somo hili, haijalishi kanisa gani unasali, lakini utalitumia somo hili kwa ajili ya kuevaluate au kutathmini maendeleo yako ya ukuaji katika kanisa unalosali au huduma unayoabudu, ili kuweza kujua kwamba unapiga hatua kwenda mbele au unarudi nyuma. Utakuwa ni wakati wa baraka sana. Leo tutaangalia sehemu ya kwanza, lakini kwa wale wanaotumia Kiingereza utabahatika kusoma subtitles. Endelea kuwa pamoja nasi. Leo nataka nikufundishe, kwa hiyo nataka twende taratibu kabisa, kichuo zaidi. Nataka ujifunze kitu kimoja ambacho niliwahi kukuahidi wakati fulani ningekufundisha. Sasa leo ni wakati sahihi zaidi. Leo ni wakati sahihi. Nataka ujifunze kuhusu tathmini ya ukuaji wa maendeleo yako, kama unakuwa kiroho, kimaisha au unarudi chini. Kama unakuwa, zipo sababu. Kama unarudi chini, ziko pia sababu. Kama ulikuwa na nywele nyingi alafu zikakatika, ziko sababu kwa nini zimekatika. Hauwezi ukalichukulia lightly, anza kutafuta nini sababu. Kwa hiyo nataka tufuatane vizuri sana ili uweze kujifunza. Somo langu linasema tathmini ya ukuaji na maendeleo. Tathmini ya ukuaji na maendeleo ya muumini. Tathmini ya ukuaji. Yaani tunataka kuangalia jinsi unavyofanyaje. Naomba tufuatane pamoja. Jinsi unavyofanyaje, unavyokuwa na maendeleo yako kiroho na kimwili. Vitu hivi lazima viende pamoja.
Huwezi ukaniambia umekuwa sana kiroho alafu ukashindwa kukua kimwili, yani kiuchumi, kimaendeleo. Vitu hivi vinaenda pamoja. Kama umekuwa sana kiroho hujakuwa kiuchumi, kuna tatizo. Waliokufundisha walimu wako wote wamekuwa ni wa kiroho na hakuna kati yao mwenye elimu ya uchumi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wa kiroho atakufundisha mambo mengi ya kiroho, utakuwa donge zima la kiroho ukifaulu. Baadaye atakosa cha kukufundisha, ataanza kufundisha jinsi ambavyo nywele zako zina matatizo ya kiroho, zitaingizwa nywele pia kwenye matatizo ya kiroho. Baadaye atakwambia hata kucha zako pia zinashiriki katika matatizo ya kiroho. Baadaye ataanza kukwambia hata umbo lako linashiriki katika matatizo ya kiroho, kwa sababu hakuna tena somo zaidi. Baadaye ataanza kukwambia itabidi twende mlimani tukafunge na kuomba siku 12. Baadaye ataanza kukwambia tumia fruto, tumia udongo, tumia maji, tumia kila kitu. Hii ni kwa sababu gani? Hakuna tena ujuzi wala mafunuo zaidi. Lakini leo nataka nikupe tathmini, ambayo hii tathmini, yani evaluation kwa kifupi, kwa Kiingereza, ningeweza kusema Believers Growth and Development Evaluation. Kwa hiyo ningependa sasa wewe mwenyewe ndio utatathmini. Yaani mimi wakati naongea wewe unafanya kazi ya kutathmini. Hapo vipi, nimetiki au nimekosa? Yaani hii inataka wewe ujiwekee mwenyewe. Ninapoongea hizi point 15, wewe huo unafanyaje? Ukiziandika unasema, yani utajua mwenyewe, yani kabisa utajua wazi wazi kwamba hapo nimekosa, hapa nimefaulu, hapa nahitaji juhudi zaidi. Umenielewa mpaka hapo? Utagundua tu, sio kwamba mimi nakufundisha cha kufanya, mimi nakuonyesha tu. Kwa kifupi, yani nakuwekea wazi tathmini, wewe ndio unajiangalia kama kioo kwenye kioo. Wewe ndio utaamua kwamba hapo nimefeli, hapo nimepass, hapa nahitaji kupiga hatua zaidi. Wewe mwenyewe utayaweka mambo hayo vizuri. Kwa hiyo mimi sikuhukumu katika haya, ila wewe utajihukumu mwenyewe wakati mimi naongea. Tuko wote paka hapo? Nataka sasa tufuatane. Kwa hivyo kuna sababu kwa kila jambo. Ni kweli eh? Kama unafanya vizuri sana kimaisha, ipo sababu. Na hiyo sababu ndiyo imekukaa kwenye akili kuliko kitu kingine, ili udumu kufanya vizuri. Na ukiona umeanza kufanya vibaya kimaisha, pia ipo sababu. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14, Biblia inasema siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Point kubwa ni kwamba siku ya mabaya, siku ya kufanikiwa kwako iko sababu, na siku ya mabaya iko sababu. Sawa mpaka hapo? Mfano, ulikuwa ulikopa deni benki, ukawa unalipa deni lako vizuri sana sana, ghafla ukashindwa kulipa. Benki wakaja kutaka kuchukua vitu vyako. Ipo sababu. Hata ukikaa tu ukichunguza lini ulipoanza kulipa vizuri, ulifanya vizuri kwenye mambo gani na gani na gani, ulipoanza kufanya vibaya ulifeli kwenye mambo yepi. Fuatilia, we mwenyewe ndio nakwambia utathmini, iko sababu. Wangapi wamewahi kujifunza hiyo lesson?
Hilo somo la deni la benki, wangapi wamewahi kujifunza kwamba benki wanaweza kuja kuchukua vitu vyako wakati haujawa tayari, mpaka mtu mwingine akusaidie kulipa, au ikishindikana ndio umeenda hivyo. Mnanyosha kwa kidogo kidogo, mnaogopa nini sasa? Ndio somo lenyewe, ndio nakutoa hapo. Nyosha vizuri. Si umeona eh? Unajua haina maana nikikwambia Bwana atakulipia deni lako la benki unafanya wa, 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 wa. Lazima nikufundishe njia fulani akili ingie hapa. Unajua lazima muwe na uwerevu. Biblia inasema wapole kama hua, werevu kama nyoka. Now think about that. Elisha hakumwambia yule mwanamke aliyekuwa na deni, oh, Bwana atakulipia deni lako, hallelujah. Alianza kumfundisha vitu. Mwambie, mama, una nini nyumbani? Hebu tuanze na vitu. Nataka kufanya tathmini ya vitu vyako kwanza. Una nini na nini? Nataka kujua tatizo liko wapi. Hatua kwa hatua, yule mama akatoka mpaka yale mafuta yalivyokuwepo. Yule Elisha anamwambia, endelea kuuza, umelipa, endelea tu. Unaona, lazima kuna kocha. Na nabii ni kocha. Hallelujah. Na kwa hiyo nabii ni kocha. Lazima ukubali kocha afanye kazi yake. Sasa waumini wengi wanafeli. Wewe kweli una deni la benki, benki wamepanga juma ngapi kuja kuchukua vitu, unaenda kumwaga fruto. Huo ni ujinga na upumbavu. Unapewa fruto, unaenda kumwaga nje, unasema wasije na wanakuja. Niliwaambia siku moja, dawa ya deni, lia lia lia, alafu nenda kalipe deni. I told you, niliwaeleza. Unahitaji kocha, mwambie mwenzako tunamhitaji kocha. Kocha wetu ni nabii mkuu. Come on now. Hallelujah. So ulikuwa unafanya vizuri deni lako, ghafla hufanyi tena vizuri. Na nakaa hapo kwenye deni kwa sababu hapa watu wengi sana wana matatizo hapa ya madeni. Nataka nikuhakikishie na uamini ya kuwa nabii ndiye kocha sahihi. Na watumishi wa Mungu wengine wote wanaoamini katika nguvu ya manabii nao wako sahihi wewe kujifunza kwao. Elisha, shoka lilidumbukia kwenye bahari, mto. Kulikuwa na point gani anze kuambia kalete fruto mwaga hapa, sijui jimwagie fruto nywele mpaka mashati na nguo, nenda. Shoka lilita kivipi? Nabii anatoa mambo kadha wa kadha yanayokuonyesha hatua baada ya hatua. Nabii anakupa solution. Ndio maana watumishi wa Mungu wote wanaoamini katika nguvu ya kinabii na wao wanazo solution kwa waumini wao. They do. They really do. Niangalie macho yangu. Tazame macho yangu. Na kurudisha kutoka mahali ulipochukuliwa. Uwe wewe kuanzia tarehe ya leo.
Kila kitu ambacho kilikuwa kimemvuruga na kumchafua kinatoweka hapo. Hapo saizi kinatoweka. Nahesabu mpaka 3. 1, 2, 3. Now, hebu angalia kwa mfano. Mfano ulikuwa unapendwa sana, ghafla unachukiwa sana. Ipo sababu. Kuna sababu ulipokuwa unapendwa sana. Rejelea. Mimi nikwambia wewe ndio utafanya nini? Tathmini. Si wewe hata wewe unajua. Ama kipi kigeni? Unajua ulivyokuwa unapendwa. Whether na wafanyakazi kazini, bosi au mume au mke, unajua. Na unajua upendo ulipopungua zipo pia sababu. Hasa kama sababu umezisababisha alafu unaenda kuomba huko unaambiwa kwamba labda kamwaga kitu fulani. Ni vitu viwili tofauti. Hapa nitakuonyesha mimi mambo muhimu. Bado natoa utangulizi tu, sawa eh? Kusikia neno la nabii ni jambo moja na kutii maagizo ya kinabii ni jambo la pili. Tatizo ni kwamba watu wengi wanasikia lakini sio watii. Narudia tena. Watu wengi wanasikia neno, na ninaposema neno la nabii mnielewe vizuri. Neno la nabii ni pamoja na lile lililoandikwa kwenye Biblia, maana yote yale ni maneno ambayo yamesemwa na manabii. Kwa hiyo kusikia neno la kinabii ambalo ndio tunaliita neno la Mungu ni jambo moja. Wengi ni wasikivu lakini sio watii, ila kutii ni jambo sahihi zaidi. Hilo ndio linaweza kukutoa mahali. Biblia inamfananisha mtu anayesikia neno na kutokutii sawasawa na mtu aliyeangalia kwenye kioo akajiona alivyo mchafu kwenye uso, akajiacha hivyo hivyo akaondoka. Na wengi ndio tuko hivyo. That's why mimi napenda sana vioo. Napenda sana vioo kwa sababu vinanifundisha jinsi ya kufanya marekebisho. Bila vioo huwezi kufanya marekebisho. Neno la Mungu ni kioo. Chumvi, fruto, sijui magadi, sijui nini haya mnayotumia sio kioo. Neno la Mungu ni kioo. Hata ukisoma katika Isaya 1:19 Biblia inasemaje? Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na kuna mtu mmoja anakubali neno la kinabii anakula mema ya nchi. Wewe unamwangalia unamuonea wivu. Kuanzia wapi sasa? Hii inaanzia wapi? Wote mlikuwa mmekaa kwenye hii kiti, hicho kiti hapo, mmekaa wote miaka yote, mwenzako anasikiliza, anatii, anapiga hatua. Wewe hutii, hupigi hatua, unamuonea wivu. Baadaye utaanza kumkataza hata asitoe sadaka. Kwa hiyo nayo hapa mambo 15 ya kuchunguza au maswali 15 ya kujiuliza. Hii ni checklist. Uko tayari tuanze? Namba 1. Je, unahudhuria hemani kwa uaminifu pamoja na vituo juu ya mwamba? Tathmini namba 1. Unahudhuria huduma kikamilifu?
Yaani unahudhuria hapa hemani, unahudhuria hemani kwa uaminifu na kituo juu ya mwamba. Hapo we mwenyewe unajua. Sasa we mwenyewe ndio ufanya tathmini, we mwenyewe andika hapa ndio, hapa sio. Mwisho nikimaliza maswali 15, hesabu tiki ni ngapi na kosa ni ngapi, ndio ujue unavotembea maishani mwako, ndivyo hivyo hali ilivyo. Waebrania 10:25, Biblia inasema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo hiyo point namba 1 ya kujitathmini, huenda unaacha kukusanyika hapa au kwenye vituo juu ya mwamba. Weka tiki kama ni hemani, au weka nusu, tiki nusu kama unakuja mara moja moja kwa kurukaruka kama mtu anayechechemea. Unajua unajiwekea tiki nusu. Kama unakujaga hapa Jumapili moja kwa mwezi, ina maana unaenda namna hii. Angalia, niangalia. Hutembei namna hii. Huyu anayetembea hivi ndiye anayekuja mara zote, na ndiye anahudhuria pia vituo juu ya mwamba. Sawa? Okay, lakini huyu anayekwenda hivi, si umeona hata shida ni kutembea nayo ni shida. Weka tiki nusu kama unachechemea, weka tiki kamili hemani kama unakuja siku zote, weka tiki pia vituo juu ya mwamba. Andika pale hemani, vituo juu ya mwamba, afu weka moja hapo tiki, weka vile unavyoona, au weka kosa kwamba hujawahi huko, mimi sijawahi kukanyaga kabisa. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu mwingine unaweza kusema, sasa kwani lazima niende vituo? Ndio nakwambia unapanda pia sadaka kwenye vituo juu ya mwamba. Mungu ana makusudi kwamba mbegu yako iweze kuenea kote katika shamba. Shamba la kinabii haliko tu hapa, liko mpaka kwenye vituo juu ya mwamba. Mhubiri 11 mstari wa kwanza anasema kama mbegu hii uliyopanda hapa itafaa, au uliopanda kule, au zote zikikua, yote ni sawa. Kwa hiyo unaweza ikawa kote unaendelea kuotesha inakuwa, na siku ukapanda kule kituo juu ya mwamba ikakua tena zaidi. Kwa sababu kuna watu wako kule ambao wanahitaji kufunguliwa na upako wa kinabii. Kwa hiyo sadaka yako kule pia inahesabika kwamba imeenda kuwatafuta wale watu wengine. Na hii ya hapa inakuongoza katika mambo makubwa zaidi, lakini sasa ni kama mkono mmoja na mkono mwingine. Ukiachia mmoja mwingine hauwezi. Kwa Mungu tunasema ni, kuna msemo wa wataalam katika tathmini unasema win-win situation. Neno la kiuchumi kubwa sana. Win-win. Yaani mimi naweka na Mungu anaweka. Mimi nimeshinda na yeye ameshinda. Namba 2, swali namba 2. Je, unashiriki kikamilifu katika shughuli za huduma au unakuwa sababu ya kukwamisha wengine kupenya? You either participate ama unaleta mgogoro. Unakuwa sababu ya kukwamisha au kuzuia wengine kupenya. Ningetaka hapa tusome, soma Wakorinto wa pili. Ningetaka unisomee hapo Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 13. Hapa ningetaka tusome.
Nanyi wa pili 6 mstari wa 3.
Wakorinto wangapi?
Tusiwe kwazo la namna yeyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Tusiwe kwazo. Hebu endelea kidogo.
Mstari wa 4. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema.
Okay.
Mmesikia jamani? Tusiwe kwazo la namna yoyote, bali katika kila kitu tujipatie nini? Jiulize, je, hujawa kwazo la namna yoyote? Unaandika, weka tiki au kosa au nusu. Je, utumishi wako katika huduma unalaumiwa? Unatathmini wewe mwenyewe, sio mimi nakutathminia, wewe unatathmini. Point namba 2, kumbuka ilikuwa inasema, je, unashiriki kikamilifu katika shughuli za huduma? Kikamilifu katika shughuli za huduma. Weka tiki au kosa wewe mwenyewe. Kama sio kikamilifu, weka kosa. Mwisho tutahesabu tiki ngapi, kosa ngapi, nusu ngapi. Hebu endelea kidogo kusoma, ule mstari ni mzuri sana. Mstari wa 4 umeshamaliza? Ehe.
Naanza tena mstari wa 4. Anasema bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida,
Ehe. Endelea tu.
katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga. Mstari wa 6. Katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki.
Upendo usio na unamwambia mwenzako unampenda, lakini akigeuka unafanya nini?
Unafiki.
Namuona yule. Huo ni upendo wenye nafsi. Weka sasa tiki basi, usiseme tu. Kama umediriki, umefaulu, weka tiki. Kama umefanya hiyo na wewe weka kosa. Mwishoni hutamuonyesha mtu, utajionyesha mwenyewe, hesabu tiki ngapi, kosa ngapi.